Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na hawa wachekeshaji. Ni watu ambao wanajihusisha na maigizo ya kuchekesha na nini. So hawa jamaa bwana wamekuja na mtindo mpya. Hawa wenyewe wamekuja na mtindo wa Kajala pamoja na Harmonize. So jamaa anakuwa na kohoa kweli yani. Kila sehemu, kila dakika, kila sekunda anapokuwa anaongea na kohoa kweli kweli. So yeye anasema anajiita Konde Boy, lakini huyo mwanamke ndo Kajala. Kwa hiyo tunafahamu Harmonize pamoja na Kajala wapo katika mahusiano, kwa na hawa wameamua kuja na hiyo style kama Kajala na Harmonize. Kwa hiyo kile kikozi cha Harmonize ndo jamaa sasa anakuwa na kikohoa kila wakati, kila dakika. Unaona bwana. So Kajala bwana ameonekana kutopendezeshwa na vituko hivi vya hawa jamaa, na tunafahamu Kajala alivyo very serious mtu anapotumia jina lake au anapotumia kitu chake pasipo makubaliano yake pamoja na Kajala Masanja. Kwa hiyo ndio maana hata kipindi cha nyuma, kipindi Harmonize anahangaika kumtajataja Kajala, kufanyaje, kumweka kwenye mabango, watu walikuwa wanasema kwamba hapa Harmonize lazima Kajala Masanja atakuwa ameshamrudia, kwa sababu Kajala tunavyomfahamu waga si mtu wa kuruhusu mtu atumie jina lake mitandaoni. Waga si mtu wa kuruhusu mtu atumie kitu chake pasipo ruksa yake. Kwa hiyo walipokuwa namuona Harmonize anavyomtajataja Kajala na kumwomba msamaha Kajala na nini, alafu Kajala Masanja ndo let's say light kama angelikuwa katika ule upande wa kwamba sitomrudia Harmonize, basi Harmonize nadhani angekuwa tayari kashapewa onyo na Kajala kwamba please usitumie jina langu, usitamke jina langu na wala sitaki jina langu ulitumie katika mambo yako. Kwa hiyo hawa jamaa baada ya kuonekana bwana wanamtumia sana Kajala na Harmonize katika video zao.
Wewe brother Konde Boy vipi? Kajala unyama? Bwana Konde Boy.
Mwenyewe niko busy hapa napikia ugali wa bangi. So mtu mwenyewe ana rosto.
Kajala amekuja hapa na kucomment kwenye kwa huyu jamaa na kusema kwamba please video zako za vichekesho na acha kutumia jina langu. Please video zako za vichekesho wacha kutumia jina langu, sipendezwi nazo. Heshimu majina ya watu please. Naomba usitumie jina langu unapofanya vituko vyako, na imani umenielewa. Na imani umenielewa. Unaona bwana. So nadhani Kajala Masanja alichukia kuona labda jina lake anakuwa analitumia katika mambo ya hovyo. Labda kwa sababu jamaa anakuwa anasema mara Kajala vipi, twende nyumbani tukapike supu ya bangi, mara sijui Kajala vipi, si unajua zile. Kwa hiyo labda Kajala amekerwa na utumiaji wa lile jina lake kuonekana wanamtumia katika kumweka katika kwamba anafanya mambo ya hovyo. So baada ya Kajala kuwa amesema hivyo, akaja akasema kwamba eti ugali wa bangi, kwa sababu kwamba alitumia jina la Mondi, kwamba alitumia jina la Mondi na Zuchu akaona hatoboi, sasa kahamia upande wa pili. Huyu mwingine akaja akasema video za kipuzi wala hata hazichekeshi, upuzi mtupu. Kwa sababu kwamba kweli kabisa hata hazichekeshi, kwa sababu kwamba hawana ubunifu, kwa sababu kwamba alafu hata wachekeshi, kwa sababu kwamba alafu hata wachekeshi, kwa sababu kwamba hajawahi kunichekesha, bora atulie kwenye yale magari yake kule ndo kuna mfaa. Huyu mwingine akaja akasema kwa hiyo dunia nzima Kajala yuko peke yake. Kwa sababu kwamba weka akili yako, kuna Kajala mwingine na Konde Boy mwingine, we ni wapenzi vipi? Kwa sababu kwamba yani mpaka Sabasaba inataka kuisha, Harmonize hajampeleka Kajala kuona viboko wenzake. Kwa sababu kwamba hata ungekuwa wewe ndo Kajala kweli ungekubali kuwa huyo demu. Mwingine akaja akasema kwamba na hata achekeshi kwanza, kwa sababu kwamba ajitokeze mtu na mwanae aitwae Kajala basi amtetee dogo. Anasema kwamba dada anajikuta jina lake lipo lenyewe Tanzania nzima. Kwa sababu kwamba Kajala wapo wengi bwana, alafu hata akisema kwani yeye nani mpaka achukie kusemwa. Anasema watu wanawaigizaga watu sauti na kusema mpaka Magufuli na viongozi wengine, sembuse yeye ebo. Anasema hebu chenjue, endelea kutuburudisha bwana, sie tucheke. Mwingine akaja akasema kwamba kwa kukohoa hivyo hata ungelikuwa ni wewe ndo Kajala ungepaniki. Kwa sababu kwamba kwende zake huko, Kwa jina nalo aache, kwamba kwa jina nalo aache vijana watafute riziki zao bwana. Mwingine akaja akasema kwamba kwenda huko KAJALA ni yeye tu kwani au anataka kujionesha onesha tu, ana ushamba wa kizee. We jua lako lishazama. Anasema endelea kulea vijana. Mwingine akaja akasema kwamba akafanya vizuri maana wamezidisha ujinga wakati hata vichekeshi. Mwingine akaja akasema kwamba atatuonya wangapi sasa ukiwa star kubaliana na vyote, kwani uongo Harmonize avute bangi? Aache na hao ndo mashabiki zenu, ndo mashabiki wenu. Kwa sababu kwamba kwani KAJALA ni mmoja tu jamani kwenye hii nchi, moshi una madhara yake bwana. Mwingine akaja akasema KAJALA ni kumshtaki akirudia mazoea mabaya sana haya. Kwa sababu kwamba huyu kaka kuchekesha hata ajui, ila na yeye KAJALA Masanja kwani huwa peke yake. Anasema si ni majina tu kama alivyo majina mengine, hebu atupishe huko. Mwingine akaja akasema pia kwamba kwani KAJALA Masanja yuko peke yake, mbwa huyo. Mwingine akaja akasema kwamba bado watu 9 kwenye grupu letu la warembo wa chuo wanaotoa. Mwingine akaja akasema hata sijali ndo ukubwa wa jeshi. Mumewe amekuwa nembo ya mtaa. Kwamba bwana mume wake ndo amekuwa nembo ya mtaa. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo unaelekea kwenye chocho yoyote ile, basi jeshi unamkuta. Unakuta nembo yake pale, watu wanakula ganja. Mtu anataka hali ganja ila anakoa tu. Najua zile. Wengine akaja akasema kwamba wow, KAJALA Masanja hongera. Kwa sababu upendagi ujinga kwenye mambo yako ya serious. Mwingine akaja akasema kwamba du, unabania riziki vijana, waache vijana watafute riziki zao bwana. Ndio hivyo, watu wengine wanasema bwana KAJALA Masanja yuko peke yake. Mwingine anasema kwamba KAJALA Masanja yupo sawa kuzuia jina lake lisitumike. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.